Wastara anataka nini? Wastara anaumwa nini? Wastara ana shida gani? Wastara anasumbuliwa na nini kinachomfanya analalamika sana sana sana? Haya ni maswali ambayo watu wengi sana wanajiuliza na inapelekea mpaka wengine wanaanza kutukana matusi, wengine wanatoa ushauri. Kila mtu amekuwa ana kile cha kusema juu ya hili tukio la Wastara. Lakini mimi muda mwingine nakuwa na washangaa hawa watu ambao wana mshangaa kwamba Wastara ana nini na wanajiuliza maswali mengi sana, na wale wanaomtukana. Kwa nini nawashangaa? Kwa sababu matusi yao mengi ni kwamba huyu anatumia, yani anadanganya anaumwa ili apate hela. Hao wengine wanasema kwamba huyo haumwi, ni uvivu tu. Wengine yani kila mtu na tusi lake. Sasa ukielekea kwenye haya matusi, kama mnakumbuka moja kati ya kauli zake yeye mwenyewe Wastara anasema kwamba kama mtu anaona mimi naigiza kwamba anaumwa wakati siumwi, kwa nini asichukue jukumu la kuja kunifata mimi nyumbani, sawa eh? Ashuhudie kama mimi naumwa ama siumwi. Na amekuwa akisema pia kwamba kwa wale watu ambao walishazoea kumuona wanaweza wakasema kwamba vile alivyokuwa mara ya kwanza na sasa, je, hali iko vile vile? Kuna uwezekano wa kwamba huyu mtu haumwi anatuigizia. Lakini pia ukija kwenye upande wa kutibiwa, watu wengi wanasema huyu anataka hela tu, kwa nini alazimishe kutoka nje ya nchi? Wastara pia alishaizungumzia hiyo kwamba okay, kama ninyi mnaona kwamba mimi nadanganya kwamba naumwa, hamwamini kwamba nataka kwenda kujitibu, basi nyie nipelekeni mimi hiyo hospitali ambayo nasema kwamba nilishawahi kwenda ila sikumalizia matibabu. Ametoa pia hiyo nafasi kwamba kama mnaona hivyo basi twendeni. Lakini bado Watanzania wengi ambao hawajui mengine nyuma yao wamekuwa wanaendelea kutukana, kitu ambacho mimi naona kama sisi Watanzania tunakuwa tunakosea. Tunakosea kwa nini? Kwa sababu tunazungumza, tunatukana vitu ambavyo hatujafuatilia kwa ukaribu. Baadhi ya Watanzania wenzangu ambao wamefika pale kwa Wastara au wana ukaribu na Wastara, wanaweza wakawa wanajua mengi. Sisi tulimkuta Wastara toka kipindi hicho hana mguu, lakini mkikaa mna enjoy, mna furahi, yani unamuona kabisa mtu ana uwezo wa kuondoka, yani akatoka nje hata mara nne akiwa anawahangaikia nyie ambao ni wageni wake. Na sasa hivi tunaona kabisa kuna utofauti mkubwa sana eh? Kwa hiyo nadhani tu ifike kipindi mtu unapokuwa unamtukana, unamlaumu, unafanya nini, ujue uhalisia wake kabisa, alafu uweze kutoa lawama na matusi, ili kile unachoweza kukitoa huo unatoa kwa usahihi. Ikumbukwe kwamba kile unachokisema wewe hapa mtandaoni, kuna mtu mwingine ataichukulia hiyo kauli kama wewe ulivyoisema, atakuamini na yeye atamchukulia yule mtu wa hivyo hivyo. Na hiki ni moja kati ya kitu ambacho kinafanya pia Wastara anashindwa kupata msaada wa kutosha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu alizungumza kwamba yeye alikuwa anawasiliana vizuri na Alikiba, anawasiliana vizuri na Diamond Platnumz, anawasiliana vizuri na kina Chief Godlove, wana uwezo wa kumsaidia. Licha ya hao, anasema na watu wengi serikalini, viongozi wa siasa, nini, wengi anawasiliana nao vizuri, lakini inapofika habari ya kwamba wamsaidie, kuna watu ambao wanakuja wanawanywesha sumu kwamba huyu mtu yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku, na wale wanawaamini hao watu kutokana aidha na ukubwa wao na nafasi zao, wanaona ni kweli huyu mtu yuko hivi. Mwisho wa siku lile wazo la kumsaidia linapotea. Narudia, hiki unachokuwa unakisema wewe mtandaoni, kwenye media, kwenye nini, kuna watu wanakichukulia kwa uzito bila kujali wewe ni nani, uko nafasi gani. Wakiona watu wawili watatu wametukana kwamba huyu mtu haumwi, anataka tu hela zetu, kuna baadhi ya watu na wao Wanaamsha nayo hiyo, mwisho wa siku wanakuamini wewe. Kwa hiyo unajikuta unaenda kupoteza sifa ya mtu ambayo hata hakuwa nayo, na unafanya ashindwe kusaidika. Tumeona pia baadhi ya watu wa Bongo Movie, hatuwezi kuwapangia mipaka. Nyie ni familia, mmetoka mbali, hatuwezi kuwachagulia kipi mfanye kipi msifanye, lakini kibinadamu, hata kama yeye amewakosea, mimi nadhani nyie mna vyama, mna magrupu, mna nini, mna namna nyingi ya kumchukua huyu mtu na kumwambia bwana, sisi umetufata, sisi tumekwambia tutaki kukusaidia, kwa nini umechukua maamuzi? Kuna namna ya kuongea naye, lakini mwisho wa siku nyie pia mnavyokuwa mnasimama na kuanza kumsema kwa namna moja ama nyingine, tena kwa kauli ambazo ni chafu, mnafanya pia watu wa nje wamchukulie hivyo. Lakini ikumbukwe kwamba sisi wenyewe binadamu, familia hiyo hiyo ambayo kwa sasa baadhi ya watu wanamsema vibaya, ikitokea huyu mtu kaanguka chini, tutakuwa watu wa kwanza kuonyesha wema, kitu ambacho hakitakiwi. Tunatakiwa tuonyeshe wema wakati huu. Bahati nzuri, tumeambiwa mtu akiwa hai, akiwa anaumwa, kwamba jamani, anahitaji msaada, tofauti na baadhi ya wengine hajakuomba msaada, ila unaona ana shida, mwisho wa siku anaanguka, tunaanza kuonyesha wema, michango, sijui nini, kitu ambacho kibinadamu sio sahihi kabisa. Hatuzungumzi haya mambo yote kwamba tunambeba sana Wastara, hapana. Tunaangalia pia kibinadamu, anaweza akawa amekosea kwa namna moja ama nyingine, amejieleza sana kwamba okay, huenda mimi kwa namna moja ama nyingine nimewakera, mimi pia ni binadamu, naombeni mnisamee. Lakini hali yake anasema ni mbaya, anahitaji msaada. Kwa nini tusichukulie hilo kwamba okay, huyu mtu kajielewa, kajieleza kwamba yamekosea, tumsaidie kwa namna moja ama nyingine? Hii mimi nadhani hili ni zuri zaidi kuliko kuendelea kuongea nini nini na kumsaidia kwa lolote, afu kesho na kesho kutwa tukaanza kujiona ni wema. Anazungumza mengi sana ambayo mengine hata sisi wengine pengine tukiyasikia tunaona aibu hata kuyaleta mbele yenu ambao mnatufuatilia. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengi sana tunaona wanazungumza kwamba sijui nini nini, wanakuwa wanazungumza kana kwamba wamemsaidia au wapo pamoja na yeye, lakini mwisho wa siku unaona kabisa kwamba hawa watu wako nyuma sana kwenye hili jambo, lakini wakiongea kwenye mitandao unaona kama vile ni watu ambao wanamsaidia.